Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia ukagusa ile alama ya kengele ambayo huwa inatokea pale mbele, ambapo unakuwa tayari ume turn on notification, kuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na habari zote nzuri na kali ambazo zina make headline na kutrend kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. E bwana, mimi kazi yangu ni kuhakikisha wewe unapata update zote za mastaa wako unaowapenda. E bwana, Diamond Platnumz ametua kule nchini Guinea hii leo baada ya safari yake ya kutokea Tanzania kuelekea nchini humo kwa ajili ya tour yake ya show, ambapo anahakikisha kwamba anazunguka Afrika nzima. Anakwambia sasa hivi Diamond Platnumz nchi ambazo alikuwa akijifunza kwenye jiografia kipindi akiwa shuleni, aidha ni sekondari ama primary kule, sasa hivi anazifikia na anaziona kwa macho yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inatimia, ndoto ambazo zinatimia yeye kuweza kuzifikia zile nchi ambazo alikuwa akizisoma tu darasani akiwa anasoma sekondari pamoja na primary. Sasa huyo ndo Diamond Platnumz ameweza kutua kule nchini Guinea. Lakini kubwa kabisa ambayo nimetaka kukujuza hii leo ni jinsi mapokezi ya Diamond Platnumz yalivyokuwa makubwa huko nchini Guinea. Anatua sehemu moja inafahamika kama GUINEA CONAKRY, ni kama jimbo fulani, ni kama mkoa hivi, ndo sehemu ambayo anakwenda kuperform Diamond Platnumz. Hiyo ni nchi ya Guinea. Najua utakuwa unafahamu kwamba kuna Guinea Bissau na hii Guinea ya kawaida. Alishafanya show ya kutisha, show ya kibabe, show ambayo ilijaza sana kule nchini Guinea Bissau, show ambayo ilileta utata mkubwa sana hapa Tanzania. Mashabiki wakawa na mawazo tofauti tofauti, oh, ni kwamba walikuwa wengi na nini, hakuwa Diamond Platnumz peke yake, hivyo hajajaza yeye na nini, maneno akawa mengi. Lakini yote kwa yote alikuwa ni mmoja wa washiriki katika hiyo show ambayo ilifanyika Guinea Bissau. Sasa safari hii imekuwa ni zamu ya GUINEA CONAKRY. Ni mji ambao si mkubwa sana, ni mji wa kawaida tu, lakini ni mji ambao unaambiwa ni moja ya miji ambayo bata ni za kutosha, kwa sababu ni mji ambao upo kando kando ya bahari, hivyo unafahamu sana na utakuwa unajua vizuri kwamba miji ambayo inakuwa karibu na bahari ni miji ambayo inakuwa na bata za kutosha. Watu wanapata muda wa kula bata za kutosha, wanapata sehemu za kuenjoy na vitu kama hivyo. Kwa watu ambao wanatokea kwenye miji ambayo ipo kando kando, mara nyingi wanakuwa ni watu wa bata sana na watu wa kuenjoy, watu wa kula maisha, tunaweza kusema hivyo. Umeona bwana, kwa Diamond Platnumz ameweza kupokelewa, lakini mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. E bwana, video hiyo imekuonesha hapo waandishi wa habari walikuwa wakimsubiria pale mlangoni, lakini hawajapata hata nafasi ya kuweza kuminterview, ya kufanya naye mahojiano kutokana na vurugu ambazo zimeletwa na mashabiki ambao walikuwa wakimsubiria Diamond Platnumz. Unaona wanajeshi wa nchini Guinea wakiwa wamesimamia hilo zoezi, wanajeshi wamesimamia zoezi, na unaambiwa pale unapoona wanajeshi wameingia mzigoni, basi maana yake show iliyopo sio ya kitoto, maana yake mtu aliyepo ambaye ameingia anahitaji ulinzi mkubwa. Hivyo Diamond Platnumz amezungukwa na wanajeshi wa kutosha, anaonekana katika video wakiwa wanamlinda na yeye ndio akiwa anaingia airport hapo kule nchini Guinea, na hapo ni Conakry, mji huo kutokea nchi ya Guinea. Bwana, mimi naitwa AJ. Kama hauja subscribe, subscribe sasa ili kuendelea kupata habari nyingi zaidi. Asante.